Kalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii baa, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa KK. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndio harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki. Niwaombe waumini mbalimbali, sio waumini wa KKKT, hapana, waumini mbalimbali tushiriki katika jambo hili. Niwaombe wadau na makampuni na taasisi mbalimbali tushiriki jambo hili. Mtoto huyu au watoto hawa wakifurahi, hata kampuni yako utaona kila siku inazalisha tu, hata hujui zinatoka wapi, hata hujui zinazalisha tu. Watoto hawa wakifurahi, hata familia yako na maisha yako utaona yanaenda tu, hata hujui yanaenda tu. Watoto hawa wakifurahi, tunaweza tukajaza amani tele katika taifa letu. Tumekuwa wajinga sana kwa sababu tunashindwa kurudi kwenye kujenga nchi, tunakwenda kwenye vitu vya kipumbavu. Sasa turudini, tushikamane kujenga taifa letu. Taifa hili Mungu amelibariki, amelipa mikono yote miwili.